Naitwa Bupe Nelson Mwakang'ata, ni mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Rukwa. Nimeamua kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais za kampeni yake ya kuhakikisha kwamba mazingira hayaharibiwi. Nimeamua kutoa majiko haya katika mkoa wa Rukwa, ikiwemo majiko 250 na majiko 100 ambayo mama rais wetu ametupa ili tuwaletee wanawake ili waweze kutunza mazingira kwa kutumia nishati mbadala ambayo ni gesi asilia. Wanawake walikuwa wanapata tabu sana kwenda mwendo mrefu, kwenda kufuata kuni, lakini pia huko wanakofuata kunakuwa na hatari za kuumwa na wadudu wakali. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais ili wanawake wapate unafuu kwa kutumia nishati mbadala ambayo ni gesi asilia. Na tunashukuru Mungu katika nchi yetu tumebahatika kuwa na gesi asilia ya kutosha. Nikaona ni bora watumie nishati mbadala kwa sababu ukitumia kuni unapata moshi, wanawake mpaka wanakuwa na macho mekundu. Lakini pia ukitumia kuni unapika kwa muda mrefu chakula, lakini nishati mbadala itawasaidia kurahisisha kupika chakula haraka ili wafanye na mambo mengine ya kijamii ambayo yatawaletea maendeleo.
Naitwa Aurelia Kanyengele, ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Rukwa. Nichukue nafasi hii kumpongeza kwanza Mheshimiwa mbunge viti maalum kwa kazi nzuri aliyoifanya katika masuala ya kumtua mama kuni kichwani, akimuunga. Katika tukio la leo lililofanyika na Mheshimiwa mbunge, ni tukio ambalo ni la kuigwa kwa wadau wengine ambao na wao pia wakifanya kama haya itatusaidia hasa katika uharibifu wa mazingira, na watakuwa wamemuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kampeni yake ya utunzaji wa mazingira. Lakini pia itatusaidia sana katika uoto wa asili, lakini vile vile vyanzo vyetu vya maji vinaweza maji yakawa mengi, mvua zikanyesha na hata kilimo kikawa kizuri. Hivyo nilikuwa nawaomba wadau wetu waige mfano huu ambayo itatusaidia sana kwa mkoa wetu huu wa Rukwa katika swala zima la utunzaji wa mazingira.
Agnes Gerard Kapufi. Kwa kweli tunashukuru sana Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata kutujalia gesi. Tumepata changamoto nyingi sana kupitia kuni. Tunapatikana mbali zaidi, ila tulipopata kuni gesi, najua mambo yataenda vizuri, tutafanya kazi kwa wakati na tutapika kwa wakati, chakula kitapikika kwa wakati mzuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa wetu Bupe Mwakang'ata. Asante sana kwa kutuwezesha kina mama kuchukua mzigo wa kuni, kutujalia gesi ili tuweze kufanikisha mambo yetu kwa haraka zaidi.